Amen. Bwana asifiwe. Tumekuwa na mafundisho leo ni siku ya ngapi? Ya 4. Bwana asifiwe sana. Amen. Tulikuwa tunaangalia zawadi ambazo Mungu ametupatia ili tusishindwe maisha. Zawadi ambazo Mungu ametupa ili tusifeli maisha. Wangapi umeshaona kwamba huwezi kushindwa maisha kwa zawadi tu hizo ambazo tumeangalia? Amen. Amen. Mungu ametupa uzima, ametupa afya, ametupa uzima wa kiakili na ufahamu, ametupa uzima wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hatuwezi kushindwa, hatuwezi kushindwa kwa hii zawadi alizotupa. Bwana asifiwe sana. Na tulianza kuangalia zawadi ya kwanza inaitwa zawadi ya uzima au ya maisha, na zawadi ya pili tukaanza kuangalia ni zawadi ya muda. Amen. Na zawadi ya muda tukasema mambo manne muhimu ya kufahamu kuhusu muda, mambo manne muhimu sana kuhusiana na muda. Jambo la kwanza tukasema nini kimo ndani ya muda, si ndio? Jambo la pili ni kipimo cha muda au jaribio la muda. Jambo la tatu ni muda wa maisha ya mtu au kitu. Jambo la nne ni muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Nilitaja hivyo vitu vinne na tukaanza kuangalia nini kimo ndani ya muda. Andiko letu la msingi ni Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22, nasema muda nchi idumupo, au tunaweza tukasema kwa lugha nyingine, maadam tunaishi, maadam tuko duniani. Kwa sababu muda nchi idumupo maana yake dunia inapoendelea kuwepo, lakini pia ni mimi na wewe tunapoendelea kuwepo duniani. Amen. Majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Tukaangalia ni nini kimo ndani ya muda, ni nini kimo ndani ya muda. Tukaona kuna majira, kuna mchana na kuna usiku. Amen. Majira yanahitaji kuyatambua ili utende kitu cha usahihi. Majira yanahitaji utambuzi, uwezo wa kuyadiscern, kujua nini cha kufanya kwenye hayo majira. Na tuliangalia kwa undani, sitaki kurudia. Mchana unahitaji kufanya kazi kwa nguvu, kwa sababu mchana hautadumu, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo usijisahau mchana wako, hakikisha unawekeza nguvu zako zote kwenye mchana wako. Hilo tuliangalia jana, muda wa mchana. Tukasema mchana ni vipindi ambavyo unahitaji kufanya kazi kwa nguvu. Mchana ni vipindi ambavyo mazingira yanakupa nafasi kufanya jambo. Mchana ni vipindi ambavyo mambo yako clear, mambo yako clear. Mchana ni vipindi ambavyo ni vipindi vya wepesi. Usisahau mchana wako wa uchumi, vile vipindi vyako vya wepesi, alafu vya wepesi katika labda kupata hela. Usije ukajisahau ni mchana, usitumie yote, hakikisha unafanya nini? Unajifunza na kuweka akiba, sababu kuna kila mtu ana mchana wake. Usitumie ovyo ukiamini itaendelea kuja nyingine. Kisha unawekeza, unaweka akiba kwenye mchana wako. Ndio maana Biblia inasema tujifunze kwa chungu, wale wadudu. Anasema wanakusanya wakati wa mchana, kwa baadaye wanakuja kuvihitaji, kuvitumia. Kwa kisha unaweka akiba wakati wa mchana wako wa kiuchumi. Mchana ni wakati ambapo mazingira yanakuruhusu. Mchana ni wakati ambapo umri wako unakuruhusu. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Amen. Na usahau mchana haudumu, kama vile pia usiku haudumu. Kwa tukaanza kuangalia usiku ni nini. Usiku ni wakati ambapo mambo sio mazuri sana, hayaendi kama ulivyotarajia.
Usiku ni wakati ambapo uovu uko mwingi kuliko wema. Usiku ni wakati ambapo unapanda mema, unakutana na magugu na hujui nani aliyapanda. Kwa hiyo usiku ni wakati ambapo hakuna mwanga, mambo hayako clear. Nikasema usiku wetu tutaupita kwa ushindi, sio kwa nuru ya nje, ni kwa nuru iliyoko ndani yetu. Kwa hiyo nuru, tunaongeza vipi nuru yetu ya ndani? Ni kwa kuongeza maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jambo lolote usilolijua wanasema ni sawa na nini? Ni lugha hiyo hiyo. Kwa sababu kumbe kutokujua ni giza la ndani. Kwa hiyo kitakachotufanya tushindwe kushinda vizuri usiku wetu ni kuruhusu giza la ndani. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza katika maarifa ili inapotokea vipindi vya usiku tujue nini cha kufanya. Na ndicho Yesu alikuwa anakisisitiza sana. Anasema mtu akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Sio kwa sababu hakuna nuru, kwa sababu hakuna nuru haimo ndani yake. Sio sababu mazingira tu hayana nuru, bali nuru haimo ndani yake. Sasa leo nataka tusogee mbele. Nilikuwa nataka tu ni tupate ile connection ya kule tulitoka. Leo tunasogea mbele na tunaendelea kuongelea kuhusu muda. Nilisema jambo la kwanza tutaangalia nini kimo ndani ya fumbo linaloitwa muda. Ndio tumekuwa tunaangalia kwa hizo siku mbili. Jambo la pili sitazifundisha kama nilivyozipanga pale mwanzo nilivyozitaja. Nitakuwa na piki yoyote ambayo naona inafaa kwenda nayo. Jambo la pili ambalo nataka tuliangalie hapa, muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Jambo la pili muhimu la kufahamu kuhusu muda ni muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Nisema yako mambo manne. Nisema namba moja ni nini kimo ndani ya muda. Namba mbili, muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Namba tatu ni kipimo cha muda. Namba nne ni lifetime, ni muda wa maisha ya mtu au kitu. Sasa nilivitaja kwa mpangilio tofauti, lakini ni hivyo hivyo. Kwa jambo la pili ambalo nataka tuliangalie leo, alafu tutaangalia na la tatu, ni muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Huu Kiingereza unaitwa time of life. Imeandikwa hivyo hivyo kwenye maandiko, time of life. Time of life. Kiswahili kwenye maandiko imetumia lugha nyingine ambayo tutasoma, lakini hasa ni hiki ambacho ninakiongea. Muda ambao umewekwa na maisha ili vitu fulani vitokee, ndio tunachokiongea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22, andiko letu la msingi. Anasema hivi, mstari wa 22 tu anasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno. Tusome wote, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno. Majira ya kupanda na mavuno. Majira ya kupanda na mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu muda ninaoongelea hapa ni ule muda wa katikati baada ya kuwa umepanda na umefanya kila ambacho unatakiwa kufanya, wakati wa kusubiri mavuno. Ndio muda ninaoongelea. Bwana asifiwe sana. Muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Hauwezi kuulazimisha, hauwezi kuukimbiza. Unatakiwa usubiri wakati unafanya kitu sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwenye maisha usisahau huu muda, muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee, na maandiko yanathibitisha. Kwa hiyo haya ni majira ambayo hutolewa na maisha, ambayo huna budi kuyasubiri.
wakati unafanya kitu sahihi ili upate matokeo. Ni majira ambayo hutolewa na maisha ambayo huna budi kuyasubiri ili kupata matokeo fulani baada ya kuwa umefanya wajibu wako, ambao huo wajibu wako utakuja kusababisha hayo matokeo. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ni majira ambayo yanawekwa na maisha, yanaletwa na maisha, ambayo hatuna budi kuyasubiri. Hatuna budi kuyasubiri ili kupata matokeo baada ya kuwa tumekwisha kufanya wajibu wetu, ambao huo wajibu wetu kimsingi ndio utakuja kusababisha hayo matokeo. Bwana asifiwe sana. Inaeleweka? Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu maisha yana hivyo vipindi. Vipindi ambavyo umeshafanya kila ambacho unakijua ni sahihi na kila ambacho unajua unapaswa kufanya, na hakuna ambacho hujakamilisha, kila kitu umekamilisha, lakini maisha yanakutaka usubirie mavuno. Ni kama mkulima ambaye amepanda, amelima, amepanda, amemwagilia, amefanya kila kitu anachohitaji kufanya. Kesho anavuna, analazimika kufanya nini? Kusubiri. Ndio huo muda ninaongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kujua kwamba kuna wakati huo. Biblia inasema hivi kwenye Waebrania sura ya 6 mstari wa 12, anasema msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Ninachotaka uone ni ahadi, kurithi ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa hapa, huu ndio muda wa imani na uvumilivu. Kwa lugha nyingine, kuna wakati maisha yanatulazimisha kusubiri, na huko kusubiri kunahitaji imani na uvumilivu. Na hii nimesema ni majira ambayo hutolewa na maisha ambayo hatuna budi kuyasubiri ili kupata matokeo fulani baada ya kuwa tumeshafanya wajibu wetu, ambao huo wajibu wetu ndio utatupelekea kupata hayo matokeo. Lakini sio tu sisi tumefanya wajibu wetu, baada ya kuwa Mungu pia ameshafanya anachofanya. Kuna vitu ambavyo Mungu ameshavitenda kabisa, lakini kinahitaji huu muda ili kitokee. Mungu ameshafanya kabisa, lakini kinahitaji muda ambao umewekwa na maisha. Unajua Mungu akitenda jambo kwenye ulimwengu wa roho limekamilika sekunde ile ile. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho hauna muda. Moja kitu tunapaswa kufahamu, ulimwengu wa roho hauna nini? Hauna muda. Kwa hiyo jana, leo na kesho rohoni viko sawa sawa. Ndio maana kitu chochote cha kiroho hakina expire date. Kwa mfano, wale ambao wamenifuatilia nafundisha, nimewahi kuzungumza. Yesu alisulubiwa miaka mingapi imepita? Miaka 2000 na zaidi, si ndio? Kwenye ulimwengu wa roho, kile alichokifanya Yesu sio cha miaka 2000 iliyopita. Ni cha sasa hivi, ni cha jana, ni cha leo, ni cha kesho, ni cha milele. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho mtu anapookoka, sio kwamba wanaenda kurifaa 2000 iliyopita. Mtu anapookoka anasulubiwa pamoja na Kristo. Yaani lile tukio linamtokea kwenye roho yake. Kwa anaingizwa kwenye ule mchakato, alafu anasulubiwa pamoja na Kristo, anakufa na Kristo, anazikwa na Kristo, anafufuka na Kristo. Alafu anakuwa kiumbe kingine, anakuwa kiumbe kipya. Kila mtu ndio kinachomtokea. Bwana asifiwe sana. Kikawaida damu ambayo imemwagika miaka 2000 iliyopita ipo kwanza kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu lile tukio lilikuwa ni la kiroho lililofanyika mwilini. Maana yake nini? Ile damu ya Yesu bado kabisa iko vile vile na iko valid, kwa sababu haina expire date, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna muda. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, Unaona haya mafundisho unayofundisha, ili neno la Mungu ni la kiroho. Ili neno ni sina rekodi na hifadhi. Mtu akija akasikiliza mahali pengine wakati mwingine ambapo sio unafundisha muda huo, lakini akachukua kwa uhalisia wake kama kitu cha rohoni, linakuwa ana tofauti na sisi tulio hapa. Na kama kuna mtu hapa ni mzembe mzembe apokei, anaweza akazidiwa na yule ambaye anakuja kusikia miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo. Mambo ya rohoni hayana muda. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna wahubiri na wafuatilia, nimewahi kuwafuatilia. Mhubiri alishakufa mwaka 2003. Nafuatilia mafundisho yake ya miaka 2098 huko nyuma. Lakini namna ambavyo ninapokea kwa namna ile ile kama yupo. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu ni cha kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akishafanya jambo kwenye ulimwengu wa roho limeisha kabisa. Lakini ulimwengu wa mwili tumewekewa muda. Unajua muda umetengenezwa kwa ajili yetu sisi. Mchana umetengenezwa kwa ajili ya dunia, usiku uko kwa ajili ya dunia. Kule mbinguni hakuna mchana, hakuna usiku. Bwana asifiwe sana. Ukifuatilia vizuri maandiko unagundua pale kwenye sura ya Mwanzo, kwenye Mwanzo sura ya kwanza, ndiko Mungu aliumba mchana, akaumba usiku, akaumba mwanga utawale mchana na usiku. Kwa hiyo sisi tumewekewa muda. Kwa jambo lolote la rohoni ili lifanyike huku duniani linahitaji muda. Kwa huku duniani kuna majira ambayo yamewekwa ya vitu kutokea. Kwa lazima uelewe, hata kama umefanya wajibu wako na hicho kitu kiko tayari kwenye ulimwengu wa roho, lazima uelewe ya kwamba huku duniani kuna majira, na hayo majira yanahitaji imani. Bwana asifiwe sana. Yanahitaji imani, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kusubiri. Amen. Yesu anasema hivi, anawaambia wanafunzi wake kwenye Marko sura ya 11. Marko sura ya 11 anasema hivi, mstari wa 23. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Angalia lugha iliyotumika hapo. Wakati anazungumzia imani, anaongelea sasa. Wakati anaongelea kumiliki kuwa halisi duniani, anaongelea baadaye. Anasema aminini. Anasema yote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Anaongelea sasa, ng'oka sasa hivi ukatupwe baharini sasa, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo yametukia sasa, yameshatukia. Wakati anasema yatakuwa yake. Sijui kama umeona hii lugha iliyotumika. Wakati anaomba yametukia, kwa imani limekuwa, yatakuwa yake. Maana yake yametukia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili kuna interval ya muda. Inaweza ikawa muda hata kama ni sekunde moja ni muda, kama ni siku moja ni muda, ni saa moja ni muda. Amen. Na mstari wa 24 anasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini, manake muda huo huo, ya kwamba mnayapokea muda huo huo, nayo yatakuwa. Sijui tunaelewa Kiswahili. Anasema aminini ya kwamba mnayapokea. Ni lini? Ni wakati unaomba, unaamini, kwa sababu pale ni kitendo cha imani, ni kitendo cha kiroho. Alafu anasema nayo yatakuwa, yatakuwa. Unaona kuna interval ya muda. Bwana asifiwe sana. Naeleweka vizuri? Kwa hiki ambacho nimesema hapo ni muda ambao umewekwa na maisha Ili vitu vitokee. Baada ya kuwa umeshafanya wajibu wako, kama ni kuomba umeomba, kama ni kufunga umefunga, kama ni kujibidisha umejibidisha, na Mungu ameshafanya jambo. Sio kwamba Mungu hajafanya, Mungu amefanya, lakini ili litokee duniani linahitaji muda wa aina hiyo. Ni muda ule linaingia ndani ya muda ambao umewekwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kati ya kupanda na kuvuna, ndio huu muda ninaoongelea, kati ya kupanda na kuvuna. Ni muhimu ujue kwamba kwenye maisha kuna vipindi vya aina hii, ili usije ukalazimisha mambo kabla ya wakati. Umeshafanya wajibu wako, lazima ujue pia kuna nyakati za aina hii. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja nikuonyeshe mfano kwenye maandiko. Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 18, sorry. Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 10. Anasema akamwambia, huyu ni Mungu anasema, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapakata mwana wa kiume. Ni Mungu anamwambia Ibrahim wakati anamwambia kuhusiana na kupata mtoto. Sawa? Mungu anamwambia hivi Ibrahim, hakika nitakurudia mwakani wakati huu, na tazama Sara mkeo atapakata mtoto. Kwa nini Mungu asiseme baada ya dakika moja utapakata mtoto? Kwa nini? Si Mungu. Maana yake hili jambo limeshakamilika kwenye ulimwengu wa roho, lakini kuna kanuni ya muda iliyowekwa na maisha huku duniani linapokuja swala la mtoto. Kwa hiyo Mungu amekamilisha, lakini anamwambia mwakani. Sasa huu mwaka huu au hiyo miezi 9 ndio huu muda ninauongelea. Jambo amekwisha kulifanya Mungu, lakini ili lidhihirike. Sasa Kiingereza chake anasema according to the time of life. Ndio Kiingereza anachosema. Anasema hakika nitakujia mwakani wakati kama huu. Anasema Kiingereza chake anasema nitarudi sawasawa na muda unaowekwa na maisha, sawasawa na kanuni ya muda ya maisha. Mwakani utakupata na mtoto. Haya ni maneno ya nani? Mungu. Kwa ni vizuri ufahamu kuna wakati mwingine kila kitu kimeshakamilika, wajibu wote umeshafanyika, lakini inahitajika miezi 9 atokee mtoto. Bwana asifiwe sana. Watu wazima wote wananielewa kwamba baada ya wajibu wote kufanyika lazima kuwepo na wakati wa kufanya nini? Wa kusubiri ili atokee mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 16. Anaanza tena hivyo hivyo, akasema panapo wakati huu mwakani. Panapo wakati huu mwakani. Tafsiri ya Kiingereza imetumia neno lile lile, according to the time of life. Panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana, utapakata mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unagundua ili mtoto atokee, baada ya kanuni zote kuzingatiwa, ni lazima kuwe na miezi 9 ya kusubiri. Hii miezi 9 ndio inaitwa time of life, au ndio inaitwa majira ya kusubiri, majira ya kusubiri, au unaweza kusema kama ambavyo nimesema, ni majira ambayo hutolewa na maisha, ambayo mtu hana budi kusubiri ili kupata matokeo fulani ambayo ni matokeo ya wajibu aliyokwisha kufanya na Mungu alichokwisha kufanya. Ni muhimu sana ujue ili jambo wakati unaendelea na maisha. Sasa bahati mbaya ni kwamba watu wengi tunatakaga unabonyeza inafunguka. Maisha yako hivyo. Yaani tunataka tuwe kama SMS vile.
Sent, received. Maisha yako hivyo? Hayako hivyo maisha. Kwa anataka akipiga magoti kuomba asubuhi, kuombea uchumi, kesho kila kitu kimekaa sawa. Maisha yako hivyo. Anataka akitoa zaka leo Jumapili, Jumatatu zimeingia. Au akitoa mwezi huu zaka, yani mwezi unaofuata mambo yanaporomoka hivi. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Maisha yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue majira ambayo hutolewa na maisha, ambayo huna budi kuyasubiri. Na sasa kusubiri haimaanishi kusubiri tu, inamaanisha kuendelea kufanya wajibu wako. Kuendelea, maanake kama ni kupanda, unaendelea kupanda, unaendelea kupanda, unaendelea kupanda, unaendelea kupanda. Wakati unasubiri ya kwanza izae, unaendelea kupanda ya pili, unaendelea kupanda ya tatu. Wakati inawezekana huko unapanda ya 30, ya kwanza imeanza kuzaa, unaendelea kupanda. Itafika mahali utakuwa unapanda wakati unavuna, unapanda wakati unavuna. Bwana asifiwe sana. Ndio Biblia inasema panda mbegu zako asubuhi, mchana usizuie, jioni usiache kupanda, endelea kupanda. Na hii ndio siri ya majira kukusaidia kupanda na kuvuna. Lazima uwe mtu unaendelea kupanda na kuendelea kupanda na kuendelea kupanda. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliulizwa, za mmoja ya tafsiri ya kupanda ni kutoa sadaka na kuvuna ni kupata matokeo ya utoaji wako. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, ni mtu ambaye amefanikiwa sana kiuchumi, akaulizwa, huwa inakuchukua muda gani kusubiri mavuno yako ambayo umepanda? Kwa maana ya kwamba umetoa alafu unaanza kuona matokeo. Akasema, mimi huwa sina muda wa kusubiri mavuno, huwa naendelea kupanda, naendelea kupanda, naendelea kupanda. Kwa hiyo imefika mahali mavuno yanakuja huku naendelea kupanda. Kwa hiyo siwezi kusema haya mavuno ni ya lini, ya mbegu ipi. Sasa wengi tunapanda alafu naingojea kesho, kesho kutwa, wiki ijayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unajua hiki kitu, itakusaidia. Itakusaidia. Usije ukalazimisha mambo kabla ya wakati. Amen. Nafikiri hiyo imeeleweka. Twende inayofuata. Twende inayofuata. Tunaangalia mambo manne ya muhimu kuhusu muda. Nimesema ya kwanza, nini kimo ndani ya muda? Tukaona ni hivyo vitu viko ndani ya muda, majira, mchana na usiku. Namba mbili tukasema muda ambao umewekwa na maisha ili vitu fulani vitokee. Namba tatu, na hii tutakaa kidogo hapo. Namba tatu ambacho unaweza kukiona kwenye muda kinaitwa kipimo cha muda. Namba tatu ambacho unaweza kujifunza kuhusiana na muda, kipimo cha muda au jaribio la muda. Andika tu hivyo hivyo afu utanena. Kipimo cha muda au jaribio la muda. Hii nimeita time test. Sasa hakuna, sio kwamba imeandikwa hivyo moja kwa moja kwenye Biblia kama hayo mengine, lakini ya jaribio la muda au kipimo cha muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema pamoja na mimi, kipimo cha muda. Sema tena, kipimo cha muda. Au sema jaribio la muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu aliyepewa zawadi ya muda anapaswa kujua kitu kinachoitwa jaribio la muda. Tumekubaliana wote tumepewa zawadi ya muda, si ndio? Yeah. Kwenye huu muda tuliopewa unapaswa kufahamu majira, mchana na usiku. Kwenye huu muda tuliopewa unapaswa kujua kuna vipindi ambavyo lazima usubiri baada ya kuwa umefanya wajibu wako. Kwenye huu muda tuliopewa kuna kitu kinaitwa jaribio la muda. Jaribio la muda. Muda uliopewa ni kitafsiri, naposema jaribio la muda namaanisha nini? Namaanisha kwamba muda uliopewa ni muda wa maandalizi kwa ajili ya majaribio. Muda tuliopewa ni muda wa maandalizi kwa ajili ya Jaribio. Jaribio ni kama mtihani, sawa? Kwa ajili ya test, kwa ajili ya mtihani. Kuna wakati ambao utapimwa umefanya nini na muda. Unapopokea muda ambao Mungu anakupatia, upokee ukiwa unajua umepewa ule muda. Kuna wakati utafika, utapimwa na aliyekupa muda na maisha, umefanya nini na muda. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wa jaribio, kuna wakati wa testi, kuna wakati ambao utapimwa umefanya nini na muda. Unapoondoka duniani, kimsingi utapimwa umefanya nini na muda wako wote ulioishi duniani. Lakini pia unapoendelea kuishi, maisha yataanza kukupima unafanyaga nini na muda. Maisha yanatupima. Kuna changamoto utakutana nazo zitakuwa zinapima ulifanya nini na muda wako wa jana. Bwana asifiwe sana. Kuna changamoto za kifedha utakutana nazo zitakuwa zinapima ulitumiaje muda wako wa jana kuhusiana na masuala ya fedha. Kuna changamoto za ndoa utakutana nazo zitakuwa zinapima ulifanya nini kuhusiana na muda wako wa jana kwenye masuala hayo ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakapoondoka duniani, kwa mfano mtu amefikia wakati wake wa kuondoka akaenda huko anakoenda, nini kitaamua hukumu yake? Ni alifanya nini na muda. Lakini kabla ya huko, hata maisha ya kila siku tunapoendelea kuishi, maisha yatatupima. Mwambie jirani yako, maisha yatakupima tu. Mwambie maisha yatapima tu kwamba unafanyaga nini na muda. Unajua, unaweza ukawa tu unapoteza muda, unacheza game tu, unafanya vitu visivyoeleweka na unaona tu kawaida. Kuna siku maisha yatapima. Ndio Biblia inasema kuna watu wawili wanaongelewa kwenye maandiko niliwahi kusema hapa. Kuna mmoja mwenye akili, mwingine mpumbavu. Anasema mtu mpumbavu anajenga nyumba yake juu ya mchanga, mtu mwenye akili anajenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa mtu mwenye akili ameitwa pia ni mtu mwenye hekima. Hekima ni matokeo ya maarifa. Kwa maana yake kujenga nyumba juu ya mchanga, maana yake ni kuwa na maarifa, kuwa na ufahamu ambao umejazwa maarifa ya neno la Mungu juu ya mwamba. Kujenga nyumba juu ya mchanga ni kutokuwa na huo msingi. Sasa hao watu wawili kimsingi kinachoamulia ni nini? Ni muda. Muda. Ikifika, Biblia inasema baada ya zile nyumba kuwa zimekamilika, zote zinaonekana nyumba nzuri, ikatokea nini? Mafuriko. Saa ya mafuriko ndio tutajua ulijenga wapi nyumba yako. Mwambie jirani yako, saa ya mafuriko ndio tutajua ulikojenga nyumba yako. Kwa sababu muda ulivyotumia muda itajaribiwa, itatestiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unawekeza muda wako vizuri, kwa sababu kila muda unaopewa kuna wakati utajaribiwa. Kuna watu walicheza na muda shuleni, wakafikiri kila siku watakuwa wanahimiza nenda shule. Akirudi nyumbani anakuta ugali. Ikafika wakati, kumbe kuna wakati maisha yanamtoa kwenye familia, anaenda kujitegemea, akaanza kujaribiwa. Manake muda aliopewa amejaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajaribiwa. Maisha tuliopewa kimsingi ni muda tuliopewa. Tunapaswa kufahamu maisha tuliopewa ni muda tuliopewa. Siku ya hukumu tutapimwa tumetumiwa vipi muda, tumefanya nini na muda, kwa sababu maisha ni nini? Ni muda. Maisha uliopewa duniani ni muda uliopewa duniani. Kila muda unaopewa ni kwa ajili ya kupimwa baadaye. Bwana asifiwe sana. Kila muda unaopewa ni kwa ajili ya kupimwa baadaye. Ukipewa dakika 10 zitapimwa baadaye. Ukipewa mwezi mmoja utapimwa baadaye. Maisha tunayopewa ni kwa ajili ya kupimwa baadaye. Mwambie jirani yako, maisha uliopewa ni kwa ajili ya kupimwa baadaye. Mwambie maisha yako ni muda wako. Kwa muda uliopewa Ni kwa ajili ya mtihani baadaye. Utapimwa umetumiaje huo muda. Sasa twende kwenye maandiko utanielewa zaidi. Luka sura ya 13 mstari wa 6. Luka 13 mstari wa 6. Anasema, kisha Yesu akawaambia mfano huu. Mtu mmoja alikuwa na mtini shambani mwake. Mtu huyu akaenda akitaka kuchuma matunda yake. Nimetumia tafsiri fulani hivi inaitwa tafsiri ya kujifunzia. Alafu nitasoma na ile nyingine. Mtu mmoja alikuwa na mtini shambani mwake. Mtu huyu akaenda akitaka kuchuma matunda yake, lakini akaukuta haujazaa matunda, haujazaa tunda hata moja. Anasema basi akamwambia mfanyakazi wake, angalia, kwa miaka mitatu nimekuwa nikija kuchuma matunda. Sema kwa miaka mitatu. Sema tena kwa miaka mitatu. Anasema nimekuwa nikija kuchuma matunda ya mti huu bila kupata chochote. Ukate. Kwa nini uitumie ardhi bure? Lakini yeye akamjibu, Bwana, tuuache tena mwaka huu. Sema mwaka huu. Sema tena mwaka huu. Sema tuache tena mwaka huu, nitauzungushia mtalo na kuutilia mbolea. Kama ukizaa matunda mwaka ujao, vema; la sivyo, basi utaweza kuukata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafsiri ambayo ndio tunasoma wote inasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii nimekuja kutafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Mstari unaofuata anasema, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda, tunaongelea muda wa majaribio, sawa? Tunaongelea kipimo cha muda au jaribio la muda. Kiingereza inaitwa time test. Miaka mitatu ambao ulipewa mti, kimsingi ulipewa muda. Miaka mitatu ni muda, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo unaona huyu mtu anakuja kwenye mti anategemea apate matunda, alafu anakosa matunda na anakuja kwa muda. Kwa hiyo unagundua alikuwa anakuja, anasema miaka mitatu nimekuja. Kwa hiyo alikuja mara muda baada ya muda, aliwacha muda fulani, akaenda akajaribisha kupata matunda akakosa. Akauacha tena, akaenda akajaribisha kupata matunda akakosa. Akaupa tena muda, akaenda akajaribisha miaka mitatu. Kwa hiyo alikuwa anaupa muda mwaka mmoja mmoja na akakosa. Kwa hiyo mti ulikuwa unatumia muda bila uzalishaji. Na mti ni mtu, ndio maana yake kimaandiko. Anasema atafananishwa na mtu, na mti uliopandwa kando kando ya maji, si ndio? Kwa sisi mti anamaanisha mtu. Hapa ongelea habari za miti, anaongelea habari za watu. Kwa hiyo huu mti ulikuwa unatumia muda bila uzalishaji. Angalia mtunzaji anavyosema tena, anasema tuuache tena mwaka huu, maana yake tuupe muda tena. Si tuko 2024, tuko mwaka 24, si ndio? Hivi haufikiri kama Mungu alisema tuuache tena mwaka huu? Hauoni hilo? Kila mtu anapaswa auone muda kwa namna hiyo. Tuache tena mwaka huu, maana yake tuupe muda tena. Sio mara ya kwanza tunaupa muda, tulishaupa mwaka fulani, tukaja tukachungulia, tukakuta hamna kitu, tukaupa tena, tukaja tukafanya majaribio kutest kama amefanya nini na muda, alafu akataka kukata. Yule mtunzaji akasema unajuaje maisha yako? Hakuna mtu alisema tuache tena mwaka huu. Bado na mwaka huu unapoteza muda.
Bwana asifiwe sana. Wakati inawezekana kabisa uko muda wa maangalio kwamba mtu cheki mwaka huu atafanyaje, atavuruga vuruga kama mwaka jana au atakuwa sawa sawa. Mungu akikupa muda, amekuongezea muda wa kujiandaa kwa ajili ya kipimo mbele, kwa ajili ya jaribio baadaye. Ndio maana anasema tumpe tena muda. Maana yake nini? Tumpe muda ambao ni jaribio la muda. Yaani tumjaribu tena kwa kumuongezea kama atazaa matunda. Unajua haya ni maneno magumu sana. Tumuongezee muda tuone kama kweli kwenye huu utumishi wake atazaa matunda au ataendelea tu kuwa mzembe mzembe, mvivu mvivu. Tumuongezee tuone kama atazaa matunda. Kila muda unaupata lazima uuchukue kama muda wa majaribio. Mtu ambaye atakuwa na mtazamo huu kama wa mti, laiti mti ungekuwa unajua, ungefanya haraka kuzaa matunda. Tafsiri nyingine inasema nimekuja kwa miaka 3 sijakuta tunda hata moja. Bwana asifiwe sana. Kwa kila muda unaupata lazima uchukue kama muda wa majaribio. Yaani Mungu amekupa huo kwa sababu anatarajia apate kitu fulani kutoka kwako ili asikukate. Kila muda unaupata, kila siku unayoamka lazima uichukue kama muda uliopewa ambao ni muda wa majaribio Mungu amekupa, akitarajia ufanye kitu fulani kitakachozalisha matunda, alafu ili akija asikukate. Na ndivyo maandiko haya tuliyosoma yanathibitisha. Bwana asifiwe sana. Ngoja tusome andiko lingine, alafu kuna vitu kadhaa ambavyo tutajifunza kutokea hapo. Daniel sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Daniel sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14. Unaona taifa la Israeli wanachukuliwa mateka kwenda Babeli. Na kule walikoenda, huyu mfalme anachagua vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kiufahamu na akili, ambao pia wana elimu nzuri, elimu kubwa, wana akili na elimu. Kwa hiyo anachukua hao. Kumbuka Babeli ni taifa ambalo lina misingi ya kipepo, kishetani, kichawi. Yaani ile serikali ya Babeli ilikuwa ni serikali ambayo inaamini vyote. Inaamini ufahamu, lakini inaamini na uchawi, nguvu za giza. Kwa kila kitu kilikuwa kuna namna vimechanganyikana. Kwa kimsingi ulimwengu wa roho uliokuwa unatawala Babeli ulikuwa ni ulimwengu wa giza, wa kipepo kabisa. Na unaweza ukaona ukisoma vitabu sura za mbele za Daniel, unaona wazi kabisa ilikuwa ni kawaida kukiwa na changamoto kuita wachawi. Yaani serikali, kiongozi wa nchi, kumetokea shida, anaita. Na hao wachawi unagundua pia walikuwa wana vyeo. Yaani unakuta kuna mchawi ndio waziri, kuna mchawi ndio ilikuwa serikali ya aina hiyo. Lakini pia hawakuwa tu wachawi, lakini pia walikuwa wanachagua watu wenye akili. Kwa hiyo hawakuwa wanajua habari ya Mungu wa kweli. Katika kufuatilia wakagundua kuna vijana wa Kiyahudi wana akili sana, ambao sasa ndio Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Wakawachukua wale vijana wakawapeleka kwenye chuo kikuu maalum cha kifalme ambacho ni kwa ajili ya kuandaa watu ambao watakuja kutumika kwenye serikali ya mfalme. Kwa hiyo walikuwa wanawapa elimu ya Kikaldayo, wanawafundisha na lugha, elimu ya huko ya nchi hiyo, wanawafundisha na lugha ya huko, lakini pia walikuwa wanawatambulisha pia kwenye imani ya kichawi, ambayo pia hata vyakula vyao vilikuwa vinafanywa hata vyakula walivyokuwa wanakula wale wanafunzi vilikuwa ni vyakula ambavyo pia vinahusishwa na imani za kishirikina, za kichawi. Bwana asifiwe sana. Kwa Kwa hiyo walikuwa wanapewa vyakula maalum, ni kama vyakula ambavyo vinatolewa kafara, vinatolewa, vinahusishwa na imani za kishirikina, alafu ndio wanaletewa wanakula, alafu pamoja na mafunzo mengine. Na baada wakawa wamepewa miaka 3 vile vyakula viwafanye nini? Viwanenepeshe. Lakini pia na wao wamepata ule ufahamu wa ile nchi. Kwa sasa Daniel akajua ya kwamba ili jambo sio sahihi, kwamba hivi vyakula sisi hatupaswi kula, kwa sababu ni vyakula ambavyo vilikuwa vimetolewa kwa miungu. Kwa hiyo vilikuwa vina hali ya kiroho nyuma yake ambayo sio sahihi. Kwa Daniel sasa akamwambia yule ambaye alipewa kuwasimamia, kwa sababu lengo ni kwamba walishwe, wanenepe, wanawili, lakini pia wapate elimu pale chuoni. Daniel ndo anasema haya maneno kwenye Daniel sura ya kwanza mstari wa 12. Anasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10. Anasema utufanye nini? Utujaribu. Alafu anasema watajaribiwa kwa namna gani? Kwa muda wa siku 10. Kumbe Mungu anaweza akakupa muda ili ujaribiwe. Muda wa maandalizi kwa sababu lugha iliyotumika hapa kimsingi kinachoongelewa hapa ni kwamba utupe siku 10 tufanye jambo fulani, alafu uje utujaribishe, utesti nini kimetokea ndani ya hizi siku 10. Anasema utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Mstari wa 13, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kwa kadiri ya utakavyoona. Kwa hiyo hizi siku 10 zitatumika kuangalia nyuso zao, kibali chao, nuru yao, muonekano wao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imefanya nini? Imenenepa kuliko wale wengine. Lakini angalia anavyohusisha muda na jaribio, muda na jaribio. Sawa watu wa Mungu. Anasema kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Kwa hiyo siku 10 ambazo ziliombwa kimsingi ni muda wa majaribio. Sawa? Na baada ya siku 10 jaribio la muda likaonyesha kwamba wale watu wasile chakula cha miungu. Kwa sababu jaribio lile la muda likaonyesha kwamba hawa watu hawafai kula chakula cha miungu, hiki cha kwao kinawafaa. Kwa hiyo wakaruhusiwa kwa miaka waliosoma pale, wale wengine wanakula vyakula hivyo vilivyotolewa kwa miungu, alafu hawa waliendelea kula vyakula ambavyo ni safi na salama. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza kutokea hapo, mambo kadhaa ambayo tunaweza kuyaona kutoka kwenye hii kitu kinaitwa jaribio la muda. Ninaamini ninaposema jaribio la muda, sasa kila mtu amenielewa. Ni ule muda ambao unapewa, alafu baada ya huo utakuja kujaribiwa umetumiaje. Na kila mtu ana jaribio la muda. Kila mtu. Tunapishana, mwingine anajaribiwa sasa hivi, anaangaliwa ametumiaje sasa hivi, mwingine baada ya miezi 6, miezi 2, mwaka mmoja, lakini yako mara kwa mara nyingi tu. Kuna zingine za mwaka, kuna zingine umetumiaje wiki, kuna zingine umetumiaje siku, hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile mtu anaingia chuo. Ukiingia chuo una miaka 4 ya chuo, sawa? Manake mwaka wa kwanza, na hayo ndio maisha mpaka mwaka wa 4. Wote ambao tumeenda shule tunafahamu huwa uanzi mwaka wa kwanza mpaka wa 4 ndio waje kukupima umetumiaje muda wako wa miaka 4. Unajua kabisa wengi ukiingia tu chuo Kuna ile wiki labda ya orientation na nini na nini, masomo yanaanza. Baada ya wiki 3 wanaanza kupima umetumiaje wiki 3. Baadaye tena baada ya mwezi wanapima umetumiaje mwezi huu. Hizo ni assignment na test. Baada labda ya semester wanapima umetumiaje miezi sasa yote. Kwa hiyo kunakuwa na kipimo kikubwa zaidi. Baada ya mwaka wanapima umetumiaje mwaka wote. Na ile ndio inakuamulia kuingia kwenye hatua nyingine ya elimu yako. Hivi vipimo ndio vinatuamulia utoke kwenye hatua moja ya maisha kwenda kwenye hatua nyingine ya maisha. Hivi vipimo ndio vinakuamulia utoke kwenye level hii kwenda level hii. Hivi vipimo tusipojua namna ya kutumia muda hapa katikati, huwa kuna kitu kinaitwa nini? Kuna supplementary. Supplementary ni kwamba wakati wenzio wamemaliza hiyo level, wewe umefeli hiyo mitihani kadhaa, unairudia. Bwana asifiwe sana. Baadaye kuna kitu kinaitwa kumrudia mwaka. Wakati wengine wanaendelea mwaka wa pili, wewe umeanza mwaka wa kwanza tena, unarudia. Kuna kitu kinaitwa kudisco. Wakati wengine wanaendelea na chuo, wewe unalazimika kubeba mabegi yako na kuondoka. Kuna kitu inaitwa kufa kabla ya wakati, inatokana na matumizi mabaya ya muda. Bwana asifiwe sana. Na ndilo andiko linasema tuukate, tuongezee mwaka. Maanake huu tufanye urudie kale kamtihani, tufanye umepata sap moja, unarudia, alafu baadaye kuna nini? Kuna kukata. Bwana asifiwe sana. Ndivyo yalivyo maisha. Ndio maana wakati mwingine kila siku unaota uko mahali fulani. Usipuuze ndoto. Wakati mwingine ndoto zinakuonyesha ya kwamba japo miaka mingi imepita, lakini we bado uko pale. Kuna kitabu kimoja cha ndoto, ndoto namba 1 cha Mwalimu Mwakasege. Mimi nakushauri ukakitafuta. Ameelezea ndoto za shuleni. Ameelezea ndoto za shuleni maana yake. Mtu amemaliza chuo kikuu lakini anaota yuko darasa la 7. Maana yake kuna hatua kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu hajaivuka. Naeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna kila siku anaota anafanya mtihani anafeli. Maana yake kuna swala la muda hapo halijakaa sawa sawa. Ule muda uliopewa hujautumia vizuri kwa kuwekeza kwenye ufahamu wako na maisha yako kiasi ambacho utakupa kushinda ule mtihani na kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu unaona sasa baada ya siku 10 wanajaribiwa na baadaye wanawa-approve. Vitu kadhaa ambavyo tunaweza kujifunza kuvitoa hapa kwenye hii kitu inaitwa jaribio la muda, ambayo ninaamini kwa namna nilivyoelezea sasa kila mtu anaelewa. Jambo moja la kwanza ambalo unaweza kujifunza, ambalo tunaweza kuliona, muda huwajaribu watu. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.